The matter, it is okay.
Ibugana inandima nohera wene.
Kuitikia mwito ya kuwakaribisha hapa.
Jacob Aurara. Relationship huwa tunaonyesha tuko na relationship ya kukaa pamoja, kwa maana sisi tumeoa watoto wao na sisi ni wakwe wao, lazima tuwe tukijuana kila siku, kwa maana tabu ikitokea lazima tuwe karibu pamoja.
Pastor Isaya Ogola, nahubiri hapa kijiji cha Msembe. Sherehe kama ya leo, sherehe ambayo inaunganisha familia mbili za msichana na kijana, na huwa zinaweka msingi ambao hauwezi kubomoka. Maana ikiwa shida itatokea kwa kina kijana, basi wazazi wako, ikitokea kwa kina msichana, wazazi wako. Kwa hivyo sherehe kama hii ni muhimu sana sana, ambayo inaweka msingi katika familia. Ya pili, familia nyingi zinabomoka kwa maana hao watoto wanapoishi hawapati mawaidha, lakini tunapokuwa kaa pamoja kama kikao kama hii, nafikiri tutawashauri tuambie vile wanaweza kukaa. Basi wakiwazingatia mambo kama haya, wakiweka upendo kati ya maisha yao, basi wataishi vizuri na watakuwa na upendo, upendo itazidi kuwa katikati yao na watajengana zaidi sana. Kanisa hupenda ya kwamba wawili wanapoungana wazidi kutengeneza jamii ambayo itafurahisha wazazi, itafurahisha jamii, hata itafurahisha Mungu.
Jina mimi ni David Maloba. Huwa masikizano haiko kwa muji ule, mmoja wa hao wawili hasikizani na mwingine, alafu mmoja anaona ya kwamba ajiondoe, awache nafasi kwa ule ambaye anamsumbua. Kama hizo unaita watu wenye kucancel wewe na ule ambaye anakuletea mkosi, na utapata maisha imebadilika.
Jina yangu ni Hudson Lubanga. Hii siku ni siku muhimu kwangu, sababu kule nimeoa kutoa kule nimetoa bibi yangu, mzee ule my father in law ndiye anakuja hapa for the first time, so
Na it's a very important day in our life because at least tungesema we've been able to proclaim that cultural event, na pia inampa yeye ile freedom, anaweza kuja kule anytime. Now he's free to come to our home anytime. Akitaka kusema hello to my dad anaweza kuja, he's free now. Hiyo ni kama alikuwa ako binded, hawezi kuja, but now since amefanya hii event, he's free and he can come anytime. So nilifurahi sana vile mume wangu ali come up with this idea na akaniambia angependa ku organize such an event, nilete watu wa kwetu ili wakuje hapa ili tuwe na ule upatanisho.
closeness sasa itakuwa zaidi. Tukiwa na jambo la kufanya tutafanya pamoja, tukiwa na jambo la kutatua, in consultation it will be easy for us to get it done. Baba David Maloba, ndugu yangu mno.
Makande simula kanda ndetera ligondo. Smart.